Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao. Nenda na yako pia.
Sasa hivi mimi naishi hapa pale Mpiripiri na nakaa chini ya, nalala pale chini ya miti ambayo sehemu ambayo imefensi na masanzu, kwa sababu ile makazi yangu ambayo imetengeneza vizuri ambayo naishi sa usalama umechoma na ile operation. Kwa hiyo sasa hii sehemu ambayo nalala chini ya mahema ambayo naonekana sasa hivi hapa waliposimama. Nalala na watoto wangu 15 pamoja na wake wangu mbili, kwa sababu kuna mke watatu, kuna mwingine ambaye amebaki sehemu ambayo nasomea watoto. Kwa hiyo watoto wangu sasa hivi alipo hapa, tunalala hapa. Na hapa hii sehemu ambayo nalala sasa hivi hakuna salama kabisa, hata unaonekana kabisa hakuna salama. Kwa hiyo mimi naomba serikali yetu atuangalie sisi, kwa sababu umeumia sana sana sana, umeumia sana. Hata Mungu najua, kwa Mungu ni ushahidi kweli, na umeumia sana. Sababu mimi sasa hivi tumekuwa masikini vibaya sana. Mimi kuna ng'ombe 97, sasa hivi kuna ng'ombe 3 tu. Kwa hiyo watoto wangu iko hapa kwa ajili ya kufuata kondoo, kwa sababu imebaki na kondoo kidogo tu. Kwa hiyo naomba kama serikali unaye msaada, tuangalie sisi atupe msaada. Kama ni washirika unaye msaada, tuangalie sisi atupie msaada, kwa sababu sisi imeathirika vibaya.
Huyu mtoto wangu mi sina nguvu ya kumfuata, maana sina ng'ombe ya kumuuzia. Mzee wangu amezeeka sana, yeye hawezi kufanya chochote. Hasa mimi nikaanza kumualilia kijijini, majirani wangu, mpaka nikapata 1,100,000. Nikarusha kuwapatia wale mawakili. Baada ya hiyo wakaja, huyo mawakili akaja kuniambia, wakanipigia simu, kuna mshirika moja tumepata atakusaidia. Sasa tulipopata wakaanza kulalamika kusema mbona hatupati mapato ya kufuata nani kesi. Huyo mzee alikuwa na mtoto wangu, yeye hajafuata mpaka sasa.
Kwa majina mimi naitwa Wilson Kilonga, nilitokea kitongoji cha Sero. Naishi sehemu naitwa Ndengeteng. Ng'ombe zangu zilikamatwa tarehe 17, zikauzwa tarehe 18 mwezi wa 9. Zilikamatwa siku tarehe 17 siku ya Jumapili na askari game ambaye walishirikiana askari wa TANAPA na askari game wa Otelo Business Corporation. Walikamata ng'ombe nyumbani muda wa saa 9:40, wakaipeleka Cleanse Gate. Baada ya kupeleka Cleanse Gate, kesho yake tarehe 18 wakaipiga ng'ombe mnada. Ng'ombe zilikuwa 500 zilizokamatwa, lakini waliuza ng'ombe 250. Baada ya kufika pale getini wakaniambia ya kwamba hizi ng'ombe lazima tuziuze, maana hii ardhi tuliyokamatia hizi ng'ombe sio ardhi yenu. Bora muhame, maana hii si eneo lenu. Hata kama nipo, hata kama ni eneo la kijiji cha Ololosokwan, lakini ni eneo la, si eneo lenu. Baada ya hapo wakauza ng'ombe zangu 250, ambaye kwa hiyo nilipata hasara ya shilingi milioni 700 ya maana niliuza hizo ng'ombe zangu 250 ambaye takriban ni milioni 700 hasara niliyoipata. Baada ya hapo sasa, kwa sasa hivi maisha yangu yani niliishi sasa hivi naishi kama yani nakaribia kuwa omba omba, kwa sababu tegemeo zangu ilikuwa ni hilo. Hizi ng'ombe 250 zilizouzwa ilikuwa ya familia yetu. Tupo watu 6 ambaye hizi ng'ombe zetu zote ziliuzwa ya familia moja. Kwa hiyo kwa sasa hivi maisha yetu, yani tunaishi kwa maisha ya shida sana. Watoto wetu wanasoma, tulikuwa tunasomesha watoto, kwa sasa hivi watoto wapo tu manyumbani, maana hatuna chochote cha kusomesha, maana waliziuza ng'ombe zote ambazo tulikuwa nazo. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuna shida sana sana sana.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.